Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Andrew Kilulu, limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu kilichokuwa kinakutesa katika roho. Popote hapo ulipo, unahisi kuna kitu kilichokuwa kinakutesa, unahisi kitu fulani ndiyo ilikuwa sababu ya mateso yako, unahisi kitu fulani ndiyo imekuwa sababu ya wewe kuwa hapo. Embu tazama, ni nini kilichokuwa kinakutesa katika roho? Kilichokuwa kinakutesa katika roho ndicho kilichokuwa kinakutesa katika mwili, kwa kuwa kilicho katika roho ndicho kilicho katika mwili. Kwa hiyo na sasa ulikuwa unateseka katika mwili, sasa ni nini kilichokuwa kinakutesa? Embu tazama kwanza, Mungu si mmoja ya kitu ambacho kilikuwa kinakutesa, kwa kuwa Mungu ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanakupumzisha wewe upate kutulia, upate kupumzika, kwa kuwa Mungu ni mmoja pekee ambaye amekuumba kwa sura na mfano wao, kwa sura na mfano wao. Mfano wao maana yake kwamba, umeumbwa kwa sura na mfano wa kila kimoja kilichopo. Kwa hiyo ninaposema roho au neno si kimoja cha mateso yako, bali roho au neno ni kimoja cha kukufanya wewe ukawa mtu, ukawa hapo kwa kuonekana kwako katika kupumzika, katika kutawala. Kwa hiyo kitu kingine ninachokwambia wewe mwanamke, aliyekuwa anakutesa sio mwanamume, bali ni mwanamke mwenzako. Wewe mke, aliyekuwa anakutesa sio mumeo, bali ni mwanamke mwenzako, ni mke mwenzako aliolewa na mume yule. Kwa kuwa ulitazama yule mwanamke au yule mke kwamba anafaidika kuwa na mume yule kwa kupata vile vitu ambao ulivitazama kwa mwanamume yule, na kisha kuona kwamba yule mke mwanamke mwenzako anakutesa kwa kukipata kile kwa mwanamume yule, na wewe ukawa unateseka kwa kile yule mke alichokuwa anakipata. Kwa hiyo mateso yako wewe mke hayakuwa kwa huyo mume, bali kwa yule mke aliolewa na yule mume. Maana yake ni kwa mwanamke mwenzako. Pia kwa wewe mwanamume, mateso yako wewe mwanamume hayakutokana au kuteseka kwako wewe mwanamume hakukutokana na mke wako, bali mwanamume mwenzako, kwa kuwa ulimtazama mwanamume mwenzako anapatiwa nini na mke wake, na kuona anafaidika kwa kile anachopatiwa na mke wake. Kwa hiyo maisha ya mwanamume mwenzako ndiyo yakawa mateso kwako, ndiyo yakawa mateso kwako. Maisha ya mwanamume mwenzako ndiyo yakawa mateso kwako na sio mke wako. Kwa hiyo kilichokuwa kinakutesa sio mke wako, bali ni mwanamume mwenzako. Furaha ya mwanamume mwenzako aliyeoa ndiyo ilikuwa inakutesa. Kilichokuwa kinakutesa wewe mke sio mume wako, bali furaha ya mwanamke mwenzako aliyeolewa ndiyo ilikuwa mateso yako. Tunaenda pamoja. Kilichokuwa kinakutesa wewe mzazi sio watoto wako, bali furaha ya wazazi wenzako ndiyo ilikuwa Inakutesa. Kilichokuwa kinakutesa sio wazazi wako, bali furaha ya watoto wenzako ya kuwa na wazazi wao ndiyo ilikuwa inakutesa. Ndiyo. Kwa hiyo mzazi hauna kesi. Mzazi popote ulipo hauna kesi katika roho na watoto wako. Mtoto ulipo hauna kesi katika roho na wazazi wako. Ulipo hapo hauna kesi wewe mume kuhusu mkeo, hauna kesi wewe mke kuhusu mumeo, kwa kuwa kilichokuwa kinamtesa ni furaha ya mwanamume mwenzake kwa huyo mume, ni furaha ya mwanamke mwenzake kwa huyo mke. Ndicho kilichokuwa kinakutesa. Kilichokuwa kinakutesa wewe hapo popote ulipo, sio hicho ulicho nacho, bali ni furaha ya mwingine kwenye kile alicho nacho. Mlikuwa mnatafuta mateso, kilichokuwa kinakutesa, na kukuta kinachokutesa ni hicho kinachofanana na wewe, ni furaha ya hicho kinachofanana na wewe. Kilichokuwa kinakutesa sio biashara ile, bali ni biashara inayofanana na wewe, ni furaha ya biashara inayofanana na wewe, na kuona mbona yule anauza, mbona yule yuko hivi, lakini wewe hauko hivi. Kwa hiyo kilichokuwa kinakutesa si wateja, kilichokuwa kinakutesa si mume wako, si mke wako, sio pesa, bali ni furaha ya biashara inayofanana na wewe. Mateso yako hayakutoka mbali. Mateso yako hayakutoka mbali. Mateso yako hayakuwa kwenye hicho. Hicho ulikipa kesi, lakini ilikuwa furaha yake. Ulikipa kesi ya furaha yake na kukifanya na chenyewe kihuzunike ili mfanane. Ulikipa kesi ili na chenyewe kiwe na huzuni na wewe, kiwe na huzuni kama ulivyo. Lakini hicho hakikuwa ni mateso yako. Kwa hiyo mume kutoka kwenda kutafuta mwanamke mwingine, ukihisi mke wako ndio alikuwa mateso yako, ndio alikuwa anakutesa, ni kuongeza kinachokutesa. Kwa kuwa ukiongeza mwanamke mwingine, utamkuta mwanamume mwingine ameoa tena mwanamke, na yule mwanamke akawa anamfurahisha, akapata furaha ya kuwa na mke yule, ukapata mateso zaidi. Wewe mwanamke, kutoka kuongeza mwanamke mwingine, kuongeza mwanamke mwingine, mwanamke kuongeza mwanamume mwingine, kwa wewe mwanamke kutoka kuongeza mwanamume mwingine, ukihisi ndio utakuwa umeondoka kwenye kile kinachokutesa, au kuacha mwanamume huyo na kuongeza mwanamume mwingine, ukihisi utakuwa umetoka kwenye mateso, ni kupiga mpira mbele na ukauongeza, kupiga mpira mbele na ukaukuta tena, kwa kuwa kilichokuwa kinakutesa sio mwanamume, bali ni furaha ya mwanamke mwenzako pale alipoolewa. Ndiyo, naongea na wewe ili upate utulivu, upate pumziko hapo ulipo, na ujue mwisho wa siku, mwisho wa neno hili, nini kilichokuwa kinakutesa. Kumwacha mume wako ukahisi ni pesa ndiyo ilikuwa inakutesa. Sasa unamwacha mume wako ili ukatafute chochote nje ya mume wako.
Kuacha mume wako asiwe mume ili ukatafute kingine ili kikufanye ukawa na furaha ukatoka kwenye mateso hayo. Mume wako sio chanzo cha mateso yako, bali kilichokuwa kinakutesa ni kile ambacho kilikuwa kinafanana na wewe, kuona ile pesa iliko kule inamfaidisha kuliko hapo ulipo. Narudia, kwa wewe pia mume, kutoka kumwacha mkeo ukahisi ndiyo mateso yako, ukaenda kutafuta pesa, au pesa ndiyo tatizo lako, ukatoka kulitafuta, ukamwacha uliye naye, ukaacha ulicho nacho, ukaenda kutafuta kingine, ukaona kile ndio ilikuwa chanzo cha matatizo yako, ndio chanzo cha matatizo yako. Nakwambia kilichokuwa kinakutesa sio kile, bali ni wewe peke yako. Ni hicho ambacho unacho wewe, ni hicho ambacho unacho wewe kupitia furaha ya yule alicho nacho, kupitia furaha ya hicho hicho ulicho nacho kwa yule ambaye anakifurahia. Unahisi kwa yule anafaidika zaidi. Unahisi pesa ikiwa kwa yule anafaidika zaidi kuliko ikiwa na wewe. Kwa hiyo chanzo kilichokuwa kinakutesa sio pesa, kilichokuwa kinakutesa ni furaha ya mwingine. Ni pesa hiyo hiyo ikiwa na mwingine anaifurahia. Ndio maana ukiwa na pesa ile ile mkononi kwako auifurahii, lakini akiwa nayo mwingine anaifurahia, inakutesa. Hicho hicho ambacho ukiwa nacho wewe au kifurahii unahisi ni mateso, akiwa nacho yule mwingine unahisi kinakutesa kwa kuwa hakipo kwako. Chochote unachokiona sio mateso kwako, hakikuwa kinakutesa. Kilichokuwa kinakutesa ni furaha ya mwingine anapokuwa nacho. Kilichokuwa kinakutesa ni mwingine akiwa nacho. Kilichokuwa kinakutesa katika roho ni nini? Kilichokuwa kinakutesa katika roho ni maarifa. Kilichokuwa kinakutesa katika roho ni maarifa, ni kupunguka tu kwa maarifa. Kilichokuwa kinakutesa katika roho ni kupunguka kwa maarifa ya utawala. Ulitoka katika maarifa ya utawala, lakini kilichokuwa kinakutesa si chochote katika kukitazama kwako, si mke wako wala si mume wako, si roho yoyote. Narudia, si roho yoyote wala familia yako wala dhehebu fulani wala dini fulani wala neno fulani katika kuandikwa kwake wala chochote katika kuwepo kwake, bali kilichokuwa kinakutesa ni kutoka katika utawala wako, ni kutoka katika kanuni ya utawala, ni kutoka katika kanuni ya pumziko, ni kutoka katika kanuni ya agano lililoaganwa ili wewe uwepo hapo ulipo. Kwa kuwa wote unaowatazama, chochote ulichokiwepo kilichopo ni sura ya Mungu iliyoagana, iliyokuwa na agano la kukupata wewe, na wewe ukawa na sura ya mfano wao. Ndio maana Mungu alipokuumba akakuumba kwa mfano na sura yao, yaani vyote vilivyopo ndio sura yao, ikaagana kwa pamoja, ikakubaliana kwa pamoja. Kwa kutimia kwa agano ukapatikana wewe na kupewa kanuni ya kitawala.
Na kanuni ya kitawala ni moja, kwamba wewe ndio unawasaidia, unamsaidia chochote kilichopo kipate kuwepo. Wewe ni msaidizi wa chochote kilichopo pale kilipo kwa kukipa sura hiyo ulionayo. Nini kilichokuwa kinakutesa? Sasa ni nini kilichokuwa kinakutesa kama vyote havijakutesa wewe, kama roho zote sio za kukutesa wewe? Ni nini kilichokuwa kinakutesa? Ni kutoka katika kanuni ya utawala. Kanuni ya utawala unabidi ukumbuke katika kuumbwa kwako uliambiwa nini? Uvitazame, uvitawale, ukatawale, maana ukavitazame vile vipate kuwepo. Ukavitazame vile ili wewe upate kuwepo. Ukaitazame ardhi, ukaitunze anga, ukatunze wanyama, ukatunze misitu, ukamtunze mkeo, ukamtunze mumeo. Maana yake nini? Ukamfanye awepo, kwa kuwa utawala wako ni kumfanya msaidizi wako awepo ndani ya ufalme wako, kumfanya mtoto wako akaendelea kuwepo ndani ya ufalme wako wewe mzazi, ndani ya huduma yako wewe ya uzazi wako, ukamfanye mzazi wako awepo ndani ya huduma yako wewe mzazi. Ndicho ulichoambiwa ukaende kutawala. Utawala wako maana yake nini? Ukawape sura yako, mume wako umpe sura yako wewe mke, mke wako umpe sura ya wanamume wako, ili mke wako apate kuwepo. Nini kilikufanya ukaanza kumwona mke wako ni tatizo? Mke wako ndio alikuwa tatizo lako. Uliacha kumpa sura yako wewe ili yeye awe mwanamke, na kuanza kutazama mke wako ndio akupe sura yake yeye ili wewe uwe mwanamume. Ukatoka kwenye utukufu wako wa wewe kuwa mwanamume ili yeye awe mwanamke, na kuuza utukufu wako kwa mwanamke, mwanamke awe mwanamke ili wewe uwe mwanamume. Kwa hiyo uliuacha utawala wako na kuanza kutafuta mwanamke mwingine, labda atakuwa ana huduma nzuri kama yule mwanamume fulani anavyopewa, na kufanya hata mwanamume yule hakuwa tatizo lako, hata mwanamke yule hakuwa tatizo lako wewe mwanamke, bali tatizo lako lilikuwa ni kutoka katika utaratibu au fomula ya utawala, fomula uliopewa ya kutawala. Tatizo lako alikuwa majirani zako, tatizo lako alikuwa huyo ulionaye pembeni yako, tatizo lako haikuwa dunia, tatizo lako wala haikuwa mbingu, tatizo lako alikuwa shamba, bali kutoka kwenye kanuni ukaanza kuliona shamba lipo kwa ajili ya wewe uwepo, lakini umepewa shamba liwepo kwa ajili yako. Kwa hiyo katika roho kilichokuwa kinakutesa ni kutoka, ni kuliacha au kuwacha ufalume wako, kuwacha uwanamume wako na kumtazama mwanamke, kuwacha wanamke wako na kumtazama mwanamume, kwa kuwa wanamume wako ndio utawala wako, wanamke wako ndio utawala wako, na utawala wako maana yake ni kutoa. Maana yake kwa wewe mwanamume kuutoa wanamume wako kwa mwanamke, kuutoa ume wako, kuutoa wanamume wako kwa mkeo, Kwa wewe mwanamke kuutoa uwanamke wako kwa mumeo, kwa wewe mtoto kuutoa utoto wako kwa mzazi wako, kwa wewe mzazi kuutoa uzazi wako kwa mzazi kwa mtoto wako, kwa wewe hapo popote katika biashara hiyo kuutoa, kujitoa kwa ajili ya hicho kingine unachokihudumia. Ukikiangalia kinachokuhudumia, unachokihudumia, maana yake umekipa utawala wako hicho unachokihudumia. Kwa hiyo tazama, utawala wako ni hilo umbo kwa jina lako. Ukiliacha na kutazama mwanamke, kwa wewe mwanamume ukitazama mwanamke, kumtazama mwanamke anachokupatia, hautaona. Utakuwa umetoka katika utawala na kuanza kuona hicho hakitoshi, hicho hakitoshi, kwa kuwa unachokitoa ni kikubwa kuliko unachokipokea, ni kikubwa kuliko unachokipokea. Kwa hiyo leo Mungu amekufanya ujue ni nini kilichokuwa kinakutesa. Ni wanamume wako, ni wewe kuacha kuwa mwanamume, ni wewe kuacha kuwa mwanamke, ni wewe kuacha kuwa mtoto, ni wewe kuacha kuwa mkubwa, ni wewe kuacha kuwa kaka, ni wewe kuacha kuwa dada, ni wewe kuacha kuwa wewe. Ni wewe kuacha kuwa wewe. Kilichokuwa kinakusumbua ni wewe mwenyewe. Kilichokuwa kinakutesa ni wewe kuwe mwenyewe. Yani ni maarifa yalikuwa yamepunguka kwa kuacha kuwa wewe katika sura hiyo, kwa kuona mbona yule ana sura nzuri lakini wewe hauna. Nani kakwambia? Kuona yule yuko vile, mbona wewe uko hivi? Nani kakwambia? Umeumbwa wale wawepo kwa ajili yako. Wewe uliacha kuwapa sura yako ulionayo, kuwafanya wengine wawepo kwa ajili yako, ukataka wengine wawepo kwa ajili yako. Kwa hiyo kuanzia leo na kupumzisha na yapumzisha yale maarifa yaliyokuwa yanakufanya wewe usitawale, kwa kukuongezea maarifa ya kukufanya wewe utawale. Na wote ambao ulikuwa unaona ni mateso kwako, hautayaona mateso kwako. Kwa yote ambayo uliyaona ndiyo yalikuwa yanakutesa, yatakuwa furaha kwako. Pokea pumzisho hili la Mungu, na kupa pumzisho hili la Mungu, na kuongezea pumzisho hili la Mungu kwa kukuongezea maarifa haya. Na wote ambao ulikuwa unahisi ni mateso kwako, wanaanza kuwa furaha kwako, wanakuwa ni furaha kwako kwa kufurahia unachowapatia. Mke wako kufurahia wanamume wako, mke wako kufurahia wanamume wako, kila mmoja kufurahia hapo ulipo kwa kuwapatia katika roho na katika mwili. Pokea pumzisho, pokea pumzisho hili la Mungu, na amani hii ya pumzisho la Mungu iwe pamoja nawe.